Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, na bila kupoteza wakati tunazo dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni trilioni 1.5 za boresha msingi sekondari, tayari yamejengwa madarasa 2303. Samia ahimiza watoto wapelekwe shule, akerwa vikwazo. Soko la mazao Singida yazidi kufunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mahojiano maalum Balozi Seif Idi, uongozi si kutafuta utajiri, asema kuongoza si ajira, akerwa na viongozi waongo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NMB tunaweza kumkopesha mteja bilioni 300, habari katika ukurasa wa 3. BOT yataja masharti maduka ya fedha za kigeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika JKCI yaokoa milioni 959 upasuaji watoto 37, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kutoa bei elekezi ya mbegu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kaya nyingine 434 kuhamishwa Ngorongoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watumishi 5740 TAMISEMI ruksa kuhama, habari katika ukurasa wa 4. Wapinzani wapinga mbunge kujiita mheshimiwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mahindi ya pasua vichwa wakubwa, ziara zao za kumbana na vilio vya wakulima, serikali yapanga kuweka bei elekezi, yazungumzia nchi zilizositisha kuyanunua ikiahidi kuyanunua yenyewe, kulipa malimbikizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Usajili wanaotaka kuondoka Israel waendelea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Ukuu wa mkoa wamtenganisha Sendiga na ADC. Hatima ya wanachama wa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga ndani ya chama chake upo shakani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Safari ya siku 1094 za uraisi wa Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sakata la madaktari tarajali la fukuta wataka majibu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Gazeti hili likiandika madaktari tarajali wanaotaka kupatiwa leseni kuwawezesha kufanya kazi hiyo wamejitokeza kwa mara nyingine wakitaka majibu ya kamati iliyoundwa na waziri wa afya Ummy Mwalimu. Walioenda Butiama kwa baiskeli kumwenzi Nyerere wa Mkuna Msigwa, habari katika ukurasa wa 27. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwanamke afanyiwa ukatili wa hatari ni kwa kuingizwa panga sehemu ya haja kubwa, yadaiwa ni baada ya mumewe kumtuhumu kuchepuka, alazwa hospitali ya Masasi. Habari katika ukurasa wa 4. Samia azindua shule 302 miradi ya Boost siku, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kampuni hizi hatarini kufutiwa leseni nchini, habari katika ukurasa wa 4. TPC yatishia kufunga barabara Moshi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Tanzania yaishauri IMF Benki ya Dunia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dalili za ugonjwa huu si za kupuuzwa hata kidogo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Wapalestina 2200 wakiwemo watoto 724 wameuawa, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Samia aimarisha huduma Ocean Road, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni inatisha, ajali barabarani zaua watu 133 kila mwezi nchini, majeruhi maelfu, trafiki walia na bodaboda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika ufafanuzi mfanyabiashara aliyedaiwa milioni 960 tuhuma dhidi ya TRA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia azindua shule 300 akiwapa ujumbe maalum wazazi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tole wa ITV atakumbukwa kwa uchapa kazi, hatima madaktari tarajali bado giza waiangukia serikali, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Idadi viongozi CCM waliofariki dunia kwa ajali yaongezeka. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wafanyabiashara wakubwa kupewa mikopo hadi bilioni 300. 2220 wafariki mashambulizi ya Israel na Palestina. Kiini migogoro ya ardhi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Gamondi hataki kupoteza tena, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia azidi kuwasafishia njia wakulima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kiswahili cha pigiwa chapuo IMF World Bank, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mgeni NMB ipo imara kifedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Biteko aipongeza Alaf kwa uwekezaji, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Wana CCM waliofariki dunia ajalini wafikia 7, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa amwakilisha Rais Dr. Samia jukwaa la chakula, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. UN yaiunga mkono serikali utoaji wa chakula shuleni, habari katika ukurasa wa 3. Umoja wa Mataifa UN umesema kutolewa kwa chakula shuleni kuna uhusiano mkubwa na kufanya vizuri kwa wanafunzi katika masomo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kiwanda cha mbolea Itracom chaleta ukombozi kwa wakulima, habari katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tamasha la fasihi simulizi kufanyika Zanzibar. Dr. Mwinyi mgeni rasmi, litahusisha wanafasihi nguli ulimwenguni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Majaliwa kumwakilisha Samia jukwaa la kimataifa la chakula duniani, habari katika ukurasa wa 3. Maelfu waandamana mjini London kuunga mkono Palestina, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. UVCCM wachangia damu hospitali ya Abdalla Mzee, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi Hasnu Makame kuendelea na masomo wema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika tuchunge uasili kujenga umoja wa kitaifa Othman, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia awapa agizo ma RCDC, akerwa na malalamiko ya wananchi, ahimiza amani, umoja, mshikamano. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia azindua shule 302 za msingi sekondari ni kupitia mradi wa Boost na SEQUIP, zimegharimu bilioni 230 asema. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yakipigia chapuo Kiswahili kitumike mikutano ya Benki ya Dunia IMF. Idadi ya watu wanaohama Ngorongoro yaongezeka. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. JKCI yaokoa maisha ya watoto 37. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Samia wa Tanzania tutunze mazingira. Habari katika ukurasa wa 2. MSD yatoa dawa vifaa tiba vya milioni 632 Singida. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo siku hii leo. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kumekucha, Manula apewa rasmi Al Ahly, kocha aeleza kila kitu, Ayubu siku zinahesabika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili ni kuelekea katika mchezo wa Simba vs Al Ahly Ijumaa Oktoba 20. Gamondi kiroho safi, Singida yaleta fundi mpya, kocha huyo Brazil amezitaja timu za Simba, Yanga na habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Butiama ilidamshi Nyerere Day, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Onana achomolewa Man United, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika mzuka wa gofu na mwanaspoti Makedi ni watu muhimu katika gofu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Euro leo Jumatatu ni Ubelgiji vs Sweden, mchezo utapigwa saa 3:45 Brussels. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho Al Ahly wanafungika, lakini habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi aishika pabaya Azam FC, Phillips afikiria kuondoka Man City, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili.
Barca yataka kumsajili Sancho, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sheikh Jassim ajiondoa mchakato wa kuinunua Man United. Mashabiki wazishtukia Simba Yanga kombe la Mapinduzi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. KVZ yashuka usukani BPZPL, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti za Sport. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Watanzania wang'ara na Gai Marathon. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Singida azitisha Yanga Simba. Shamsa Ford kuja kivingine, habari katika ukurasa wa 21. Kocha Edna ampatana Luvanga, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.